Za kimataifa ambazo ziko tayari kwa ajili ya kukuhudumia wewe mtazamaji wa Baragumu Live kupitia Channel 10 Kilicho Bora, pindi ukitaka kufika Zanzibar na ukahitaji hoteli muhimu ambayo itakukaribisha, watakwambia ujisikie ukiwa nyumbani, na kushauri karibu hoteli ya Serena hapa Unguja ili uweze kupata huduma nzuri, huduma ya kuvutia, huduma ambazo zitakufanya utengeneze kumbukumbu ambayo isiyosahaulika, lakini pia na ukarimu wa kutosha kutoka kwa wahudumu ambao wamebobea, wahudumu ambao wamesomea masuala hayo ya hotel management. Na tunashukuru sana kwa kweli kwa TANAPA. Hili ni shirika la hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania ambao nao wamekuwa ni sehemu ya mchango ya kuhakikisha kwamba Baragumu Live inasikika au inahunguruma kutoka hapa visiwani Zanzibar. Na mtazamaji, ni kueleze tu kwamba bado unayo nafasi ya kutembelea hifadhi zetu za taifa 21 ambazo ziko sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa gharama ndogo sana. Pata picha itakuwaje kama ukiingia hifadhini na ukalipia shilingi 5,900. Unakwenda kutengeneza kumbukumbu isiyosahaulika ndani ya hifadhi zetu, lakini pia ufahamu ya kwamba unapotalii unachangia pato la taifa na kufanya majukumu mbalimbali. Na leo tunakwenda kuzungumzia mada inayosema ushiriki wa vijana katika miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ninayo furaha kwelikweli, na hapa leo tumemwalika Ali Haji Hassan ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Vijana Zanzibar, na kama ambavyo nimekueleza kwamba tutakwenda kuzungumzia ushiriki wa vijana katika miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kama ambavyo unafahamu wazee wetu Mzee Karume na Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, walikuwa ni rafiki wa vijana, na nikueleze tu katika harakati zao waliutumia vizuri sana ujana wao kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Tafakuri ni nini? Wewe kijana leo hii una mchango gani katika kuhakikisha kwamba taifa lako linapiga hatua kiuchumi na kimaendeleo? Jiulize, unafanya kama ambavyo wazee wao walifanya? Japo hatuwezi kufanya kama walivyofanya wao, lakini tufahamu ya kwamba hivi sasa tuna vita kubwa kwanza ya kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa kiuchumi. Vijana ndiyo nguvu kazi za taifa, vijana ndiyo nguvu kazi ya leo. Basi nitumie nafasi kumkaribisha mgeni wangu Ali Haji Hassan, katibu mtendaji Baraza la Vijana Zanzibar. Karibu sana.
Asante.
Kwa kweli ni furaha kweli kweli kuona vijana wawili wakiwa wameketi pamoja na kuzungumzia masuala mbalimbali ya kitaifa na yanayohusu vijana Tanzania.
Asante.
Ndio, karibu sana. Ndio, kwanza tuanze kulifahamu hili Baraza la Vijana Zanzibar ni baraza la aina gani, kuanzishwa kwake kulilenga ni nini hasa? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Ali Haji Hassan, ni katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, na mimi nimefurahi kupata nafasi hii ili kuzungumza na vijana wa Tanzania kuhusu ushiriki wa vijana katika miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli ni faraja kuona kwamba vijana ni mstari wa mbele katika maendeleo ya nchi yetu.
Ndio.
Kama ulivyoniuliza kuhusiana na Baraza la Vijana, Baraza la Vijana ni taasisi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo imeanzishwa au baraza hili limeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 16 ya mwaka 2013.
Yeah.
Kabla ya kutungwa sheria hii kulikuwa kuna sera ya maendeleo ya vijana ya mwanzo kabisa ya mwaka 2005. Kwa hiyo sera hii ilitamka kwamba kuanzishwe baraza la vijana. Moja katika mkakati wake ni kwamba kuna haja ya kuanzishwa baraza la vijana. Kwa hiyo sera ile ikatoa picha kwamba sasa kuna haja ya kuanzishwa baraza la vijana. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, ikiwa kuna sera sasa tunahitaji sheria ili kwenda kutekeleza jambo hili. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2013 ndio ikatungwa sheria ya Baraza la Vijana Zanzibar ambayo mpaka leo ndio tunaizungumzia. Na ukiangalia kuanzishwa kwa Baraza la Vijana kunaendana Na kuhakikisha au lengo la kuwaweka vijana pamoja bila ya kujali tofauti zao za kidini, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Lakini katika kuwaunganisha huku ni kupaza sauti zao. Maanake tunapozungumza baraza la vijana tunazungumza jukwaa na kiungo wakilishi cha maslahi ya vijana Zanzibar. Kwa hiyo vijana, hili ni jukwaa lao la kupata nafasi ya kuzungumza. Sisi kama vijana wa Zanzibar tunakabiliwa na changamoto gani katika shughuli zetu za kila siku? Je, mambo gani ambayo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar sisi vijana tunayahitaji ili serikali iyasikie halafu ichukue hatua ya kuweza kuyatatua. Kwa hiyo ukiangalia sheria hii ya baraza la vijana kuna malengo ambayo yapo. Moja katika lengo lake ni kuwa kiungo wakilishi cha maslahi ya vijana. Hiyo moja kama nilivyozungumza. La pili, kuwaunganisha vijana na fursa mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Baraza la vijana lengo lake linakusudiwa kuwapika vijana, kuwaandaa vijana kuwa vizuri katika suala la kiuchumi, uongozi na kila aina ya shughuli ambayo vijana watakuwa wanakuwa ni sehemu ya hiyo shughuli yenyewe husika. Lakini jengine, kuwakilisha maslahi ya vijana ndani na nje ya nchi. Leo tunataka tukawasemee vijana wa Zanzibar katika majukwaa ya kikanda, majukwaa ya kimataifa. Je, ni jukwaa gani ambalo sasa liende likazungumze maslahi hayo? Ni Baraza la Vijana Zanzibar. Lakini jengine, kuwajengea vijana hali ya umoja, hali ya uzalendo na utaifa wao waweze kufahamu hili. Lengo hili linaendana na hichi ambacho sisi tunazungumza. Tunazungumzia ushiriki wa vijana katika miaka 62. Hawa viongozi wetu, Mzee Karume, Mwalimu Nyerere, walipigania sana kuona vijana wanakuwa ni mstari wa mbele. Waliwajenga vijana kuwa wazalendo wa nchi hii. Mzee Karume alisema wazi kwamba ile hali ya uzalendo ambao tunakuwa nao, kupenda vyetu, alisema maanake tupende vyetu mpaka tusahau wenzetu. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni zile zana ambazo zinatupa hali ya uzalendo. Alitaka vijana wawe mstari wa mbele katika uongozi, katika kilimo, katika kila aina ambayo wao wanatakiwa vijana wawe mstari wa mbele. Kwa hiyo ile dhana ya uzalendo ilijengwa, ambayo vijana wa leo ndio tunataka tuiendeleze kupitia Baraza la Vijana. Tuseme kwamba nchi hii ina misingi 1, 2, 3. Kama kijana unatakiwa ufahamu wajibu wako. Wajibu wako nini? Kuheshimu nchi, kuwa sehemu ya kuwajibika. Wewe kama kijana una jukumu gani la kuwa sehemu ya maendeleo, kutunza amani? Vijana wanatakiwa wawe mstari wa mbele katika kutunza amani. Wanatakiwa wajue kwamba hii nchi ina mambo yake ambayo ni muhimu kuweza kuifuata. Haya yote vijana watayapata kupitia hili Baraza la Vijana na kufahamu kwamba mapinduzi haya, viongozi wetu wanachukua jitihada mbalimbali kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio malengo ya Baraza la Vijana.
Sawa sawa.
Tukija labda katika muundo wa mabaraza ya vijana. Muundo uko katika sehemu tatu. Tuna yamegawanyika ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya na ngazi ya taifa. Ina maana Zanzibar tuna shehia 388. Ina maana tuna mabaraza 388. Kila shehia tuna baraza.
Baraza la vijana.
Maana kule kama bara tunasema kila kata. Ile ngazi ya chini ya utawala. Maana tuna baraza la vijana. Lakini jengine tuna ngazi ya wilaya. Zanzibar tuna wilaya 11. Unguja ziko 7 na Pemba ziko 4. Maana tuna mabaraza ya wilaya 11. Na tuna ngazi.
Sawa sawa.
Huu ni muundo wa baraza la vijana Zanzibar.
Sawa sawa. Asante, asante sana. Umeeleza hapa kwamba ni baraza ambalo halijali dini, itikadi, kutoka chama gani, uwe una chama, sio mwanasiasa, ili mradi kijana. Na nadhani kwa tafsiri haraka haraka, kwa kijana ni yule mwenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 35. Kwa namna ambavyo tunatafsiri. Ndio.
Sasa tuangalie uongozi wake, muundo wa kiuongozi uko vipi na mchakato wa kumpata kiongozi anayechaguliwa upoje?
Asante ndugu mtangazaji kwa swala hilo na kuweka sawa hilo dhana ile ya nani kijana. Wa kijana tunaizungumzia hapa kwa mujibu wa Zanzibar na Afrika.
Ndiyo.
Tunazungumza kijana ni mtu ambaye ana umri wa miaka 15 mpaka 35. Ukiangalia sera yetu ya maendeleo ya vijana ya mwaka sera mpya ya mwaka 2023, ukiangalia sera yetu ya baraza la vijana, lakini hii mikataba ya Afrika. Lakini kwa Umoja wa Mataifa wao kijana ni mtu ambaye ana miaka 15 mpaka 24. Na nchi nyingine 15 mpaka 29. Kwa hiyo kijana anafafanuliwa kwa mujibu wa eneo husika. Kwa hiyo haiko maana kwamba dunia nzima kijana 15 na 30.
Kila mtu anavyotafsiriwa, ndio.
Kwa hiyo inategemea. Lakini kwa sisi kwa mujibu wa Zanzibar ni kijana huyu ambaye ana umri wa miaka 15 mpaka 35, na huyu ndio mwanachama wa baraza la vijana. Kwa hiyo kuanzia 15 mpaka 35. Sasa uongozi wake uko katibu wa baraza la vijana ngazi ya shehia na kuna kamati tendaji ya watu 9. Hii inafanya baraza la vijana ngazi ya shehia, waliobakia ni wanachama wa wako huo. Na wanapatikana vipi hawa? Wanapatikana kupitia uchaguzi, na uchaguzi wa mabaraza ya vijana unafanyika kila baada ya miaka 3. Kwa hiyo hawa ndio wanachaguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanachama wote ambao wamejiunga na baraza la vijana ngazi ya shehia watawapigia kura hawa viongozi ambao nimewataja.
Ndio.
Kwa hiyo ngazi ya shehia.
Shehia.
Alafu tuna ngazi ya wilaya. Kwa ngazi ya wilaya kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti na kuna katibu wa baraza la vijana wilaya, ambao huyu katibu yeye anaingia kwa nafasi yake, kwa sababu huyu anakuwa yeye ni afisa maendeleo wa vijana wilaya.
Okay.
Yeye anakuwa anaingia kwa nafasi yake huku kwenye baraza la vijana, anakuwa kama ni katibu. Lakini kuna kamati tendaji pia ya watu 7. Alafu pia kuna wajumbe watatu ambao hawa wanakuja kuchaguliwa wa ambao wanaenda katika mkutano mkuu. Kwa ukiangalia muundo wake uko hivyo.
Ndio.
Na hawa pia na wao wanachaguliwa kupitia mkutano mkuu ambao utafanyika kama vile nilivyosema awali baada ya miaka 3. Na hawa wanachaguliwa na nani? Wanachaguliwa na wale wajumbe ambao wanafanya katika wilaya husika. Mfano tuna wilaya ya Mjini. Wilaya ya Mjini ina shehia 56. Ina maana wale viongozi wale wa mabaraza ya vijana ngazi ya shehia ndio wanaingia huku ngazi ya wilaya, manake wao ndio wanakuwa kama ndio wapiga kura, wanachagua wale viongozi pamoja na ile kamati tendaji ambayo iliyokuwepo ya watu 7.
ndio Ndio.
Hii ni ngazi ya
wilaya.
Halafu kuna ngazi ya taifa. Ngazi ya taifa kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti na kuna ile kamati tendaji tunasema huku tunaita baraza la watendaji, ambayo yote hii inakuwa ina hawa watu 9. Pamoja na secretariat ambayo secretary katibu mtendaji ambayo yeye huku tutakuja kuzungumzia katika sehemu Kwa hiyo ukiangalia hawa wanapatikana vipi?
ndio.
Hawa niliosema makamu mwenyekiti, na hawa watu 7 wanapatikana vipi?
mwenyekiti
Wao wanapatikana kupitia huu mkutano mkuu ambao kama nilivyosema miaka 3. Kwa hiyo unafanyika mkutano, hawa wanachaguliwa.
Ndio.
Na wanachaguliwa na nani? Huu mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Zanzibar una wajumbe 70. Una wajumbe 70 ambao sasa ndio wanaenda kumchagua hawa viongozi ambao niliowataja.
70.
Na watu ambao wanamchagua hawa wale wenye viti ngazi za wilaya wako wangapi? 11. Tumesema kuna wilaya 11. Halafu tumesema katika wilaya wanachaguliwa wajumbe watatu wa mkutano mkuu, ambapo watatu watatu kwa 11 tunapata wajumbe 33. Halafu kuna wajumbe wawili wanaowakilisha wamvuli wa asasi za vijana Zanzibar wanaingia katika mkutano mkuu.
Ndio.
Wawili wanaingia katika mwamvuli wa shirikisho lile la vyuo vikuu manake, na wawili wanapatikana kwa wale ambao wanawakilisha kundi la watu wenye ulemavu
Okay. Sawa sawa.
na wale makatibu wa wilaya wale ambao niliowasema.
Ndio.
Kwa hiyo hawa sasa ndio wanawachagua hawa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, ambao hawa sasa makamu mwenyekiti ndio msemaji wa baraza la vijana Zanzibar.
Makamu. Ndio. Sawa sawa. Sawa. Kwa maelezo haya, hili ndilo Baraza la Vijana Zanzibar. Nitaka tufahamu muundo wa kiuongozi ili kila mtu afahamu ni kwa namna gani linafanya kazi na viongozi wake wanapatikana. Sasa kuna nafasi ya katibu mtendaji ambao ndio wewe.
Mtendaji. Ndio hiyo ndio nataka niseme, ndio nikakwambia tumalize huyu alafu niseme.
Hujaisema hiyo.
Katibu mtendaji wa baraza la vijana yeye anachaguliwa na rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa mujibu wa sheria baraza la vijana anateuliwa, sifa zake kuu zilizotajwa katika sheria, awe na shahada ya kwanza ya sheria, zile kazi nyingine zinafanana ambazo zimetajwa, lakini awe Mzanzibari, na sifa za ziada ambazo zimetajwa, awe na uzoefu katika masuala ya vijana au zile sifa nyingine ambazo kama tunafahamu za kawaida.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Okay, sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini hizi kuu. Kwa hiyo yeye katibu mtendaji anakuwa ndo shughuli za kila siku, ambapo katika baraza la vijana kuna secretariat.
Ndio.
Secretariat maana ni wale wafanyakazi wa baraza la vijana ambao wana kila siku ile shughuli za baraza la vijana la kila siku. Kwa hiyo mimi naingia kama katibu wa ile tunaita baraza la watendaji, vile makamu yule mwenyekiti na katibu ambalo nilosema.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Naam. Kuna mwanasiasa mmoja alishawahi kuzungumza, alisema vijana hawa barani Afrika wakitumika vizuri watakuwa na mchango mkubwa sana barani Afrika, lakini vijana hawa wakitumika vibaya ni hatari sana barani Afrika. Hilo nilikuwa na sakafia. Hili baraza nataka tufahamu, umeelezea kwamba ni kwa namna gani linafanya kazi, linawasaidia vijana kufungua fursa mbalimbali, kushiriki katika nafasi mbalimbali, fursa mpaka nje ya nchi. Lakini tunafahamu vijana hawa wana changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo. Vijana wana changamoto kwenye masuala ya ukosefu wa ajira, vijana wana changamoto kwenye masuala ya afya. Mpaka hivi sasa vijana wenye changamoto ya afya ya akili wameingia huko. Sasa ni kuwa katika uwasilishaji wa changamoto vijana wa Kizanzibar.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli vijana wanakabiliwa na changamoto nyingi kama ulivyosema, za ukosefu wa ajira, uwezeshaji wa masuala ya kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo sisi kama baraza la vijana tunafanyaje katika kuhakikisha sasa tunawasaidia vijana kutatua changamoto hizo? Kama nilivyosema awali, baraza ni sauti ya vijana. Vipi tunawasemea vijana? Moja, vijana tunawajengea uwezo, tunawapa mafunzo mbalimbali ambayo mafunzo haya yanajikita katika eneo la uongozi, eneo la afya ya uzazi. Tuna mafunzo yale ambayo tunawatoa kwa vijana hao wa mabaraza na vijana wengine kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, masuala ya ukimwi. Tunashirikiana na Tume ya Ukimwi Zanzibar. Hawa vijana wanapewa uelewa kuhusiana na changamoto, vipi waweze kuondokana na masuala haya, vipi wawe mabalozi wazuri wa masuala haya, lakini masuala ya afya ya uzazi. Hilo moja tunafanya, lakini tunashirikiana na wadau mbalimbali pia wa asasi za kiraia kutoa elimu pia hiyo ya afya ya uzazi kupitia michezo, kupitia programu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa salama. Tunafahamu kwamba vijana hawa afya zao mgogoro, hataweza kufanya kazi, hawataweza kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali na mambo mengine. Kwa hiyo hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili ni swala la ajira kwa vijana. Vipi tunasema tuna swala la uwezeshaji ni Swala la uwezeshaji hawa vijana, tunachowafanyia, tunawaambia vijana kwamba wajiunge katika sehemu mbalimbali, sababu tunajua kwamba serikali inasaidia makundi mbalimbali ya vijana. Kwa hiyo wanapojiunga pamoja, wanapokuwa pamoja, sisi tunawasemea kwamba wapate, ili wapate kuwezeshwa ile mitaji ya uwezeshaji, kwamba leo unasikia vijana wamejiunga katika hawa, kuna baraza la vijana, wana shughuli za kilimo, wana shughuli za ufugaji, wana shughuli za mbalimbali ambazo wanafanya. Kwa hiyo sisi tunachofanya maanake tunawasemea ili maanake wapate hiyo mitaji. Lakini sisi baraza la vijana pale ambapo uwezo wetu unaruhusu, tunawasapoti, tunawasaidia katika vifaa, tunawasaidia katika mambo mbalimbali ili maanake waweze kujikwamua zaidi.
Sawa, labda tafsiri ni baraza ambalo linawasaidia, kwa sababu nyinyi ni watendaji kwenye baraza au serikali, na maana yangu kubwa ni kwamba ni kwa namna gani changamoto zinawasilishwa, sababu vijana wanatoa maoni mbalimbali, zinawasilishwa mpaka kufika serikalini mpaka ngazi ya kitaifa,
Sasa ndio. Naelewa. Asante. Sisi tunawasilisha.
ili lengo kwamba iwe sio vijana tunazungumza, lakini haya mambo hayatekelezwi.
Haya, asante. Moja, sisi baraza la vijana tunafanya mikutano yetu mbalimbali, ukiwemo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa wanachama wote. Yale ambayo yanachukuliwa, tunafanya shughuli vile vile kila kota, kila robo mwaka. Sisi tunawasilisha wizarani yale yote ambayo sisi tumetekeleza kama baraza la vijana.
Okay.
Tukiwasilisha wizarani, kila baada ya miezi mitatu kuna kamati zile za kudumu za baraza la wawakilishi. Ripoti inachukuliwa, inasomwa. Ripoti zetu za baraza la vijana zinakuwemo mule kuelezea kwamba vijana tumefanya hichi, vijana wana changamoto hizi, kwa hiyo ile inakuwa inawasilisha.
Ndio.
Lakini vile vile kipindi cha bajeti, waziri husika ambaye anahusiana na masuala ya vijana, ina maana anawasilisha kwamba kwa kipindi hiki cha mwaka wa bajeti wa mwaka huu wa serikali 2025/26 serikali imefanya 1 2 3, baraza la vijana limetekeleza hili hili na hili, lakini vijana wamesema wana changamoto 1 2 3. Kwa hiyo ile pale inakuwa inasemewa, wawakilishi nao wanachangia. Kwa hiyo ile pia ni sehemu ambayo ndio unasema kwamba ile sauti inakuwa katika eneo hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio namna tunavyowasilisha zile changamoto zetu, maana yake ili ziweze kusikika.
Ndio. Sawa sawa. Ni serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hivi sasa tupo katika miaka 62 ya mapinduzi, na tukimulika kuhusiana na miaka ya mapinduzi tunaangalia katika sekta mbalimbali, uongozi, maji, uchumi, vingi sana tunavimulika huko. Serikali ni kwa namna gani imesaidia kuhakikisha kwamba ushiriki wa vijana kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi, kwamba vijana na wenyewe wanapewa nafasi? Serikali imefanya kwa kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji kwa swala zuri. Moja, kuwepo kwa hichi chombo cha baraza la vijana ni sehemu kubwa au ni mchango mkubwa kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha vijana wanashiriki katika maamuzi, lakini katika vyombo ambavyo vitakuwa ni sehemu ya kusemea changamoto zao. Kwa hiyo hilo tutoe pongezi sana kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa nia yao ya dhati ya kuanzisha mabaraza ya vijana. Hilo moja. Lakini la pili, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kila mahala anasema wazi kwamba nitatoa vipaumbele kwa vijana katika nafasi za uongozi. Ukiangalia viongozi ambao tunao wengi unakuta ni vijana. Kiwemo mimi mwenyewe, maana yake hapa ndo nazungumza, maana lakini katibu mtendaji.
Unawakilisha.
Kwa hiyo hizi zote maana yake ni sehemu ambayo mabaraza ya vijana inakuwa ni. Lakini chengine, hawa vijana ambao wako kwenye mabaraza ya vijana sasa hivi wengi ni wawakilishi na wabunge, wametoka huko. Tuna wabunge wa viti maalumu, tuna wabunge kutoka majimboni wapo. Kuna madiwani mara hii wameingia, wametoka mabaraza ya vijana, sasa hivi ni sehemu ya madiwani. Kwa hiyo hii tunajivunia, ndio pale nikasema namna gani baraza la vijana linawaandaa vijana kuwa viongozi bora wa baadaye. Kwa hiyo hawa wabunge, madiwani ambao leo wametoka wanaenda kule kuyasemea, na maana sisi tunawapa ajenda zetu.
Tunasema tunawaambia, maanake nyinyi mnakwenda kule mtuwakilishe kama vijana, mtusemee kama vijana. Kwa hiyo tayari tumepata nafasi nyingine.
Ndio.
Lakini jingine ni hizi fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha kwamba vijana wapewe kipaumbele, miradi inayotekelezwa, shughuli mbalimbali ambazo zinahusu vijana, basi vijana wawe mstari wa mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inawajali sana vijana. Kwa hiyo kilichobakia ni vijana wao wenyewe kuona kwamba namna gani sasa wanaitumia hiyo fursa ambayo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imeweka wazi. Na tunafahamu kwamba tukimwandaa kijana kuwa kiongozi, maana yake tumeandaa kesho nzuri ya taifa letu.
Sawa sawa.
Hicho ndo sisi tunachoamini.
Sawa sawa.
Kubwa tunachotoa hamasa kwa vijana ni kujiandaa, kujua wajibu wao, kujua thamani yao na kujua namna gani wanaweza wakazitumia hizi fursa, kwa sababu leo inawezekana vijana wakaja kulalamika, tuna vijana wengi mbona tayari washaingia katika vyombo vya maamuzi, lakini mbona hawatusemei? Inawezekana ikaja kuwa ni changamoto hii. Kwa hiyo sisi tunachowaambia vijana kwamba leo ukipata, tunapigania hizi fursa, mtapopata nafasi sasa ya kuwasemea vijana wenzenu, basi msije mkawacha mkono.
Sawa sawa.
Msije mkafungwa midomo kwamba sasa hivi hamwezi kusema tena, wakati huku mlikuwa wasemaji wazuri, lakini sasa hivi mshaingia katika vyombo vya maamuzi, hamwezi kusema. Kwa hiyo hicho ndo sisi ambacho tunapotoa yale mafunzo ya vijana na uongozi, ndio kitu ambacho tunachofanya.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Tunafahamu changamoto ziko nyingi, lakini tuzifahamu ni changamoto gani kubwa ambazo zinawakabili vijana wa Zanzibar mpaka hivi sasa.
Asante ndugu mtangazaji. Moja ni swala la ukosefu wa ajira.
Okay.
Hilo ni changamoto. Na la pili swala la uwezeshaji katika swala la mitaji na mambo kama hayo, kwa sababu vijana wanataka kuwezeshwa, wanahitaji mikopo. Kwa hiyo vijana wanajikusanya, vijana wanafanya shughuli mbalimbali, kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo ya kuweza kuwezeshwa maanake. Kwa hiyo hizi ni changamoto ukiangalia ya ajira, ukiangalia changamoto hii ya mitaji na uwezeshaji pia ni changamoto.
Ndio.
Lakini changamoto nyingine ni hiyo ambayo ulisema pale mwanzo, changamoto hizi za afya.
Ndio.
Ya afya ikiwemo kama sasa hivi tunafahamu kuna swala la afya ya akili. Kwa hizi ni changamoto ambazo vijana wengi ya maradhi, na ukiangalia wengi manake takwimu zinaonyesha manake waathirika wakubwa wa makundi haya wa maradhi hayo ni vijana. Kwa hiyo hii pia manake inatupa alert kama sisi wasimamizi wa mabaraza ya vijana, wasimamizi wa maendeleo ya vijana, kwamba vijana tuweze kuweza kuwapigania. Lakini chengine, sasa hivi tuna dunia inaenda kwa kasi sana, hususan katika swala la kidigitali.
Ndio.
Kwa hiyo bado kuna changamoto ya vijana kuhusiana na matumizi sahihi ya hizi platform, majukwaa ya kimtandao, matumizi haya ya mtandao wenyewe. Kwa hiyo bado ni changamoto, na ndo tunaona saa nyingine vijana wanatumia vibaya haya majukwaa ya mtandao.
Ndio. Sawa sawa.
Au vijana kutumia mfano hii mitandao ya kidigitali manake ili kupata fursa zaidi. Namna gani ataweza kupata fursa zaidi, namna gani atawezesha biashara yake kukua zaidi. Kwa hiyo tunachohitaji pia kuweza kuwekeza katika eneo hili ambao bado ni changamoto kwa vijana wetu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Mambo lazima kunakuwa kuna masuala ya kisera na kisheria. Sasa nataka nifahamu sera zetu na sheria zilizopo zinawezaje nafasi yako kwamba sera zetu na sheria zinamwezesha vizuri kijana katika nafasi na mahali alipo.
Asante ndugu mtangazaji. Ukiangalia sheria zetu zinaweka mazingira mazuri tu kwa vijana. Tuna hiyo sheria Baraza la Vijana, tuna sera ya maendeleo ya vijana ambayo hii sera ya maendeleo ya vijana imeweka maeneo 14 ya kisekta, ambayo maeneo haya 14 yakifanyiwa kazi vizuri na kila sekta husika Tumezungumzia vijana na michezo, vijana na utamaduni, vijana na afya, vijana na ajira. Haya ni maeneo ambayo yametajwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiangalia tuna sera sasa hivi tunazungumzia Zanzibar uchumi wa buluu. Tuna sera ya uchumi wa buluu imetoa nafasi pia. Ukiangalia tuna sera nyingine ambazo za kilimo, tuna sera nyingine ambazo zote hizi zinaweka mazingira mazuri, kwa sababu masuala ya vijana ni masuala mtambuka, ni masuala ambayo hayazungumzii sekta moja, sekta mbalimbali. Maana tukizungumzia kijana, maana tunazungumzia afya, maana Wizara ya Afya inahusika.
Ndiyo.
Tunazungumzia swala la ajira, Wizara ya Ajira inahusika. Tunazungumzia vijana na utalii, tunajua kwamba Zanzibar ni sehemu ya utalii, utalii destination. Kwa hiyo namna gani maana yake vijana sasa wataweza kupata hizo fursa, namna gani maana yake tumeandaa mazingira mazuri. Kwa hiyo hata ukiangalia sera imeweka inampa jukumu mtu na zinamlinda na zimeweka hilo jukumu kwamba wewe kama sekta husika unachotakiwa ufanye nini, na sera yako maana yake imeweka misingi gani.
Na zinamlinda kijana.
Kwa hiyo sisi tunachopigania. Kwa hiyo hayo ndio ambayo sisi tuna.
Ndiyo. Kutoka hapa Unguja, Zanzibar, ambapo tunazungumza na Ali Haji Hassan ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Vijana Zanzibar, lakini pia tunazungumzia ushiriki wa vijana katika miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni mambo gani ambayo yamefanyika kuhakikisha kwamba kijana huyu wa Zanzibari anaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia anakuwa na mchango mzuri katika taifa lake. Na haya mambo huwa yanaangalia masuala mbalimbali ya kisera na masuala ya kisheria, ni kwa namna gani zinalinda. Ni jambo ambalo ametoka kulizungumzia muda si mrefu. Tunawashukuru sana TANAPA, tunaendelea kuwashukuru sana pia Serena. Sasa tunapoelekea kuhitimisha japo kwa dakika 2, naambiwa hapa tuna vijana wanatambuaje dhana ya mapinduzi katika historia? Ni jambo ambalo ninyi kama baraza mmekuwa mkilisisitiza, kwa sababu tunafahamu vijana lazima waijue historia na dhana nzima ya mapinduzi ya Zanzibar. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Jumatatu ya tarehe 29 tulifanya kongamano la kitaifa la vijana na miaka 62 ya mapinduzi. Katika moja katika ratiba ya hizi sherehe za mapinduzi, tarehe 29 ilikuwa imepangwa hiyo kongamano. Na tulikuwa tuna vijana zaidi ya 500 Unguja na Pemba. Tuliwakusanya pamoja, tukawaandaa vijana. Tuna moja katika huu mkakati ambao tunaandaa, lakini kila mwaka huwa tunafanya hayo makongamano ili sasa kuambia vijana nchi imetoka wapi, historia ya nchi yenu. Lakini jengine ni lile ambalo kama nilivyokuambia, lengo moja la baraza la vijana ni kuwajengea vijana utaifa wao. Kwa hiyo sisi hizi kuwajengea vijana uzalendo ni shughuli zetu za kila siku, kuhakikisha kwamba vijana tunawajengea wajue historia ya nchi yao, wajue historia ya mapinduzi, wajue viongozi wao, wajue utaifa wao.
Ndiyo.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho tunachokifanya.
Ndiyo.
Na mwisho tunawaasa vijana kwamba wasisome haya ambayo yametokea halafu yawe yameisha, wao wachukue hatua. Viongozi wetu walikuwa wanapigania uzalendo, utaifa. Je, na wao kwa namna gani wanaumwa na uchungu wa nchi? Sababu Karume amesema huwezi kuwa mwananchi mpaka uwe una uchungu, ujue uchungu wa nchi husika. Sasa kijana yeye anatakiwa awe anajua uchungu, ili awe mwananchi kamili, awe anajua uchungu wa nchi yake. Sasa leo kijana kama yeye atakuwa ndo mkubwa mbadhirifu, atakuwa yeye kijana ndo mla rushwa, atakuwa yeye hatakuwa na uchungu wa nchi yake. Kwa hiyo tunataka tuandae vijana wawe na uzalendo, wajue kwamba mimi hili nikilifanya litapelekea athari kwa nchi yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana kwamba kufahamu historia ya mapinduzi na namna gani sasa historia hii itatupa sisi mwanga wa mafanikio yetu ya leo na kesho. Hicho ndio wito wangu ambao mimi nasema kwa vijana.
Sawa sawa. Ndiyo. Nikushukuru sana Ali Haji Hassan, katibu mtendaji Baraza la Vijana Zanzibar. Asante sana kuja kuzungumzia ushiriki wa vijana katika miaka 62.
Mapinduzi ya Zanzibar. Mimi niwatakie kila la heri vijana wa Tanzania, vijana wa Zanzibar katika kupiga hatua na maendeleo katika taifa letu la Tanzania na Zanzibar pia. Asante sana kwa kuja. Na mtazamaji, asante pia kwa kutazama japo dakika chache hizi za mahojiano ambayo tumeyafanya leo kutoka hapa hoteli ya Serena iliyopo Unguja visiwani Zanzibar, ambapo wanakuambia karibu Zanzibar, kisiwa chenye historia, utamaduni na upekee wa bahari ya Hindi. Sasa wanakukaribisha kwa mapumziko ya kifahari yenye hadhi ya kimataifa. Wewe cha kwanza wanakuambia chagua Serena Hotel Zanzibar, ndio chaguo sahihi, huduma ya kiwango cha juu, lakini pia bila kusahau vyumba vyenye mvuto mzuri kwa ajili yako wewe mteja ambao utafika hapa, lakini bila kusahau utapata mandhari nzuri ambayo itakupa amani ya kweli. Serena Hotel Zanzibar wanakuambia ndio fahari ya ukarimu, ladha nzuri kabisa ya mapumziko. Lakini pia tuwashukuru sana Shirika la Hifadhi za Taifa hapa nchini Tanzania TANAPA kwa kuhakikisha kwamba kuwa ni sehemu ya taasisi ambayo imehakikisha kwamba mahojiano haya yanafanyika kutoka hapa visiwani Zanzibar, ambapo mimi nataka nikuambie leo hii kwamba TANAPA ni fahari ya taifa letu na TANAPA ni mlinda urithi wa asili ya Tanzania, ikisimamia hifadhi za taifa zenye mandhari ya kipekee, wanyamapori adimu na vivutio vya kiwango cha kimataifa. Na tunajivunia kwelikweli kwa sababu hili ni shirika la umma na hivi karibuni limeendelea kuchukua tuzo mbalimbali za kimataifa katika sekta ya utalii. Na nikueleze tu kwamba mtazamaji, hivi sasa bado wanazidi kukuhamasisha wewe Mtanzania uweze kutembelea mbali ambavyo vinapatikana katika hifadhi za taifa 21 zilizopo hapa nchini Tanzania na zimeenda kila sehemu. Kwa hiyo huna kisingizio, nenda akapata experience ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela kwa niaba ya wote ambao wameshirikiana katika kuhakikisha kwamba matangazo haya ya moja kwa moja yanakufikia kutoka hapa visiwani Zanzibar, na bado tutaendelea kuwa hapa Zanzibar mpaka tarehe 12 Mwenyezi Mungu akijalia. Endelea kutazama runinga ya Channel 10.